Kuome
Agano linasema hakuwa na chochote ambayo ilikuwa ndani yake kibaya ambacho angeshtakiwa nayo.
mane inyalo donjnego. Haleluya.
Amen.
Mane inyalo donjnego.
Ambayo angeshtakiwa nayo.
Mak mana sama ne giduogo gibedo piny, to nitie wach mane ginwang'o
Hata hivyo, walipoketi chini, kunalo jambo walilopata
ma ginyalo donjonego Daniel.
ambao wangeweza kumshtaki nayo Danieli.
To giwacho ni nikech oonge kod richo mwanyalo make go.
Wakasema kwa sababu hana mashtaka ambayo tunaweza mshtaki nalo,
To koro wanyalo make mana kodoko kuom wach Nyasache.
tunaweza tumshtaki kupitia kwa neno la Mungu wake.
Amen.
Amen.
Bwana Nyasaye.
Pungia mikono Bwana Yesu.
Wach modok korka Nyasache.
Neno ambalo limeenda upande wa Mungu wake, hapo ndipo tunaweza mshika nayo.
Kanyo wanyalo make go. Ang'o momiyo ne giwacho kamano?
Mbona walisema hivyo?
Ndiko wacho ni Daniel
Agano linasema Danieli
ne en kod sechene manolamoga Nyasaye.
alikuwa na wakati wake wa kumwomba Mungu wake.
Kendo nong'eye kaka ng'at ma jalamo Nyasaye.
Alikuwa anajulikana mtu wa kumwabudu Mungu.
Nolamoga Nyasaye ma Nyasach Israel.
Alikuwa anamwabudu Mungu wa Israeli.
Kodak e piny Babulon.
Alipokuwa anaishi pale Babiloni, ndio miji ya Babiloni,
To eka pinje mag Babulon ne nitie nyiseche mane ilamo.
kulikuwepo na miungu ambayo alikuwa anaabudiwa.
To Daniel to nolamo kuom Nyasache ma Nyasach jo-Israel.
Naye Danieli alikana kwa Mungu wake ambaye ni Mungu wa Israeli,
Kata obedo ni en jadak e piny moro,
hata kama yeye ni mkazi wa pale kwingine,
to Nyasache ok owilo.
lakini Mungu wake hakubadilisha.
Omiyo jodongo go nobedo piny,
Ndio maana hao wafalme wakaketi chini, wazee wakasema,
to giwacho niya, wach mwanyalo donjonego Daniel
jambo ambalo tunaweza mshtaki nayo Danieli
en wach modok korka Nyasache.
ni jambo ambalo inaelekea upande wa Mungu wake.
Mano mwanyalo make go.
Hilo ndio jambo tunaweza mshtaki nalo.
Kae gidhi giporo wach.
Wakaenda wakasemezana.
Ka giseloso wach maber,
Baada ya kusemezana vizuri, wakampelekea mfalme jambo,
to gitero ne ruoth wach. To ginyiso ruoth Darius niya,
wakamwambia mfalme Darius ya kuwa unasikia,
iwinjo, chakre sani, haleluya, wadwa ni gol chik
kuanzia sasa, amen, tunataka kutoa amri kwenye nchi,
e piny ni onge Nyasaye moro ma ng'ato lamo kakwayo gimoro e nyime
hakuna Mungu mwingine ambaye mtu atakayemwabudu akimwomba kitu mbele yake,
mak mana Nyasachi kende.
bali ni Mungu wako peke yake.
Amen.
Amen.
Mak mana Nyasachi kende.
Bali ni Mungu wako peke yake.
Ndiko wacho niya, ne ginyiso ruoth mondo oket sei e chikno
Agano linasema walimwambia mfalme ili aweke amri kwenye hiyo sheria,
mondo obed kuom achiel kuom chike
ili kuwe mojawapo ya sheria ya Wababiloni.
mag jo-Babulon. Ndiko wacho ni ruoth noketo chik,
Biblia inasema mfalme aliweka amri, akaweka sahihi kwenye hilo amri.
noketo sei e chikno. Haleluya.
Amen.
Ndiko no kisomo kidhi mbele
Hilo agano ukisoma ikiendelea
to lero maber kawacho niya, Daniel nomedo gi lemo
inaeleza vizuri ikisema Danieli alizidi kuenda kwa maombi vile alivyokuwa anaomba kila wakati,
kaka nolemo pile, kata bedo ni sei noseketi,
hata kama sahihi ilikuwa imewekwa hadi amri ikatolewa
mi chik be ogol ni onge Nyasaye moro michak ilamo.
kuwa hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa tena.
Haleluya.
Amen.
Pak Yesu Kristo.
Amen.
Nosiko kolemo pile.
Alidumu akiomba kila wakati.
Wachno nomiyo joma ne manye
Hilo jambo ilifanya wale ambao wanamtafuta, ambao alikuwa anataka kumshtaki, ili walazimu.
mane dwa donjone nochunogi. Amen.
Amen.
Pak Yesu Kristo.
Amen.
Giwuotho ka ginono Daniel.
Walitembea wakimchunguza Danieli,
Ne gidwaro Daniel.
walimtafuta Danieli.
Haleluya.
Amen.
Pak Yesu Kristo.
Amen.
Ne gimanye.
Walimtafuta.
Chieng' moro ka giyude, giyudo ko olamo Nyasaye.
Siku moja walipompata, walimpata wanamwabudu Mungu.
Gidhi ginyiso ruoth.
Wakamwambia mfalme, mfalme ulitoa amri, hakuna Mungu mwingine, amen, ambaye atakayeabudiwa, na yule ambaye anaitwa Danieli ambaye ni Mbrania.
Ruoth ni golo chik ni onge Nyasaye moro. Haleluya. Michak ilamo. To jal miluongo ni Daniel ma ja-Hibrania, pak Yesu Kristo, en pod olamo alama Nyasache.
Amen. Yeye bado anamwabudu tu Mungu wake, yeye bado anamtumikia.
Kinde ma pod okulore. Haleluya.
Amen.
Wachno nomiyo ruoth ogolo chik mondo omak Daniel.
Hilo jambo lilifanya mfalme akatoa amri ili wamtafute Danieli.
Ne gimako Daniel.
Walimshika Danieli.
Haleluya.
Amen.
Ne gimake mi gitere kar twech.
Walimshika wakamweka kwenye ufungo.
Pak Yesu Kristo.
Amen.
Ang'o mane donjne go Daniel?
Nini walimshtaki nayo Danieli?
Nikech Nyasache manolamo.
Kwa sababu Mungu ambaye alikuwa na mwabudu, alikuwa na mwabudu pale Babiloni, adui yake amemtafuta.
To nolamo e piny Babulon. Jasike osemanye. Haleluya.
Amen.
To ok onwang'o gima donjnego.
Lakini hajapata kile ya kumshtaki nacho.
To giwacho niya, wadhi donjone mana kokalo kuom Nyasache molamo.
Wakasema ya kuwa tutamwenda kumshtaki kupitia tu kwa huyo Mungu wake anayemwabudu.
Bwana Yesu ja Nazareth.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Wachno nochuno oket sei
Jambo hilo ili mlazimu sahihi iwekwe kwenye amri.
e chik. Haleluya.
Amen.
Mar jo-Babulon.
Kwa Wababiloni.
Amen.
Amen.
Kwani Nyasaye mangima.
Pungia mikono Bwana Yesu.
Ang'e nano walamo Nyasaye.
Najua tutamwomba huyo Mungu.
Pak Yesu Kristo.
Amen.
Awacho nade wuoyo kuom sei.
Nilisema nataka tuongelelee sahihi.
Wan kod sei mane oket.
Kunayo sahihi ambayo iliwekwa.
Haleluya.
Amen.
Yesu wacho ni wan jodak.
Yesu anasema sisi ni wakazi.
Kendo e piny ma wantie ni wan welo.
Tena hapa duniani sisi ni watembezi, wapita njia.
Ka ok en kama onego wabedie.
Hapa si mahali ambapo tunafaa kuzubaa.
To wan jodak.
Sisi ni wapita njia.
Wan welo e pinyni.
Sisi ni wageni hapa ulimwenguni.
Yesu wacho ni nitie dala mosiko ma wachomo dhiye.
Yesu anasema kunayo pale ambayo inadumu ambayo tutaenda kuishi.
Kaeto wan jodak.
Sisi hapa ni wakazi.
Wachalo kod Daniel manodak e piny Babulon.
Tunakaa kama Danieli ambaye aliishi pale Babiloni.
En to en ja-Israel.
Yeye ni Mwisraeli.
Haleluya.
Amen.
Mana kaka ibende idak e piny mok maru.
Vile wewe pia unaishi mahali ambapo sio kwenu.
Tidwa ni ikaw loch.
Ukitaka kuchukua ushindi,
Sama idwaro ruodhi,
wakati wafalme wanaitwa, wewe ndiye Yesu alikuteua.
in ema Yesu noyieri. Sama idwaro joma nyalo kawo loch
Wakati wanatafuta wale wa kuchukua ushindi kwa boma, wewe ndiye Yesu aliyekuteua.
e dala, in ema ne Yesu oyieri. Mak mana kama ikawe lochno nitie.
Lakini hata hivyo, mahali pa kuchukua ushindi pale kunayo,
Haleluya.
amen, barua ambayo imewekwa sahihi.
Barua manoketie sei. Ka nitie chik manogol
Hapo kuna amri ilitolewa, hakuna Mungu mwingine atakayeabudiwa hapa,
ni onge Nyasaye moro milamo ka mak mana Nyasach dalani
lakini yule ni Mungu wa hili boma tu,
boketie sei.
ambapo sahihi ikawekwa.
Sama okete seino,
Wakati sahihi imewekwa, unasikia, ndiyo Jehova hapo ndiye anainuka, anakuchagua, anakutoa kati ya ukoo wako.
iwinjo, eka Jehova be kago tonga wang'e piny to yieri goli e kind anyuolani. In ainani ema nyomako kogoli e koki
Wewe tu ndiye alikushika, akikutoa makuchani mwao, akakupa roho mpya.
bo mi chuny manyien. Iwinjo, dichuo olamo Nyasaye e dala nikech ang'o?
Unasikia mume, tunamwomba Mungu kwa boma. Sababu gani?
Nitie wach ma Nyasaye noketo kuome
Kunayo neno ambalo Mungu aliweka ndani yake ambaye imefunga macho, anasema ya kuwa hili boma kunayo maneno ambayo hayaendi vizuri, kunayo vitu ambavyo havifanyiki, macho yake ikafunguka, anataka kusimama.
moyawo wang'e. Wacho niya, dalani nitie weche mok dhiyo maber, nitie gik mok timore, wang'e yepo, odwa nochung'. Haleluya, haleluya.
Haleluya, amen.
Chako lamo Nyasaye, jasiki chako ng'iyi, nono tiendi, twak kama omakigo,
Anaanza kumwomba Mungu. Adui yako anakuangalia, anachunguza miguu yako, anaangalia mahali pa kushika, hapati, anamlenga Mungu wako.
ok oyudo. Chomo Nyasachi, pako Yesu.
Amen, amen.
Haleluya. Ma emomiyo sama nichako ni mondo iwuog, gol odi oko, ikal weche manoketie sei kiwacho niya, dala ka gima kama ok timore.
Hiyo ndio maana wakati ulianza ili uondoke, utoe nyumba yako nje, upite maneno ambayo aliweka sahihi, unasema ya kuwa hili boma kitu kama hii isifanyike.
Bwana Yesu Nyasaye.
Pungia mikono Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Sama ne iwacho niya,
Wakati ulisema ya kuwa
e dala wuora ka
kwa boma ya baba yangu hapa kuna maneno nimeona ambaye hayatimii kamilifu.
nitie weche maseneno ma ok chop kare. Gone Nyasaye erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Ma to e ngimana nyaka chop kare.
Kwa maisha yangu lazima yaweze kutimia mimi.
Wacho ni adwaro mondo akal.
Nasema mimi nataka nipite, nataka nishinde.
Adwaro mondo alo. Oganda go noneni.
Umati huo pia wakakuona, wanasema mna jambo, wakaweka hukumu, wakasema kunayo yule mwenye amekuja hapa, amekuja kuharibu.
Giwacho ni onge wach. Gidhi giloso bura. Giwacho ni nitie jal mosebiro ka. Biro ma mondo oketh. Ok en achiel kuomwa.
Yeye si mmoja wetu, yeye ni mkazi wa kwetu.
En jadak e pinyni. Gone Yesu erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Ng'e ni sama Yesu osewari, in en jadak.
Wakati Yesu amekuokoa wewe ni mkazi kati ya umati wenu, kati ya ukoo wako, wewe ni mkazi tu.
E kind ogandani, e kind anyuolani, in en jadak. Apako nyalo mar Yesu.
Amen.
Iwinjo?
Unasikia?
Kata ka en kama somo ne onge.
Hata kama ni mahali masomo ikuwepo, hiyo imewekwa sahihi.
Mano ketie sei. Ni giwacho niya, ka to somo onge.
Unasema ya kuwa hapa wanasema kuna masomo, akifika darasa la 8 hapo ni mwisho.
Kochopo e aboro to kanyo mwisho. Ka iwacho niya, e ngimana dong' kasomo adwa mondo gikal.
Kisha unasema kwa maisha yangu sikusoma, nataka wapite.
To ichako lamo Nyasaye.
Kisha unaanza kuomba Mungu.
Iwinjo?
Unasikia?
Joma noketo sei mano nyiso ruoth mondo oket chik.
Wenye aliweka sahihi, wale waambia mfalme aweke amri, wanainuka wanasema niliona mtoto fulani anataka kupita mtihani, na kunayo sahihi tuliyoweka kwa hili boma, kitu kama hii isifanyike.
Gia malo. Giwacho niya, nyaneno ka nyathi moro dwa nokal penj to nitie sei mane waketo e dalani ni gima kama ok timore. Haleluya!
Haleluya!
Sama ichako kalo gimanyo ang'o ma dwatim?
Wakati umeanza kupita, ukiangalia nitafanya nini?
Nitie chik mane osewachi kokulore ni Nyasache to wabomake.
Kunayo amri ambayo iliwekwa, ukisalimika kwa Mungu wako tutamshika.
Apako Yesu.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Kodhi lamo Nyasache kanyo mondo omake.
Akienda kuomba Mungu wake, hapo ndo tunamshika,
Nikech wasemanyo.
kwa sababu tumemtafuta.
Richo mwanyalo make go kwane.
Dhambi ya kumshika nayo tupati.
Koro wach mwadwa yudo kodok korka Nyasache
Jambo ambalo tunataka kushika upande wa Mungu wake,
kanyo mondo omake.
hapo ndo tutamshika nayo.
Wach modok korka Nyasache
Jambo ambalo limeenda upande wa Mungu wake, hapo ndo tutamshika nayo.
kanyo mondo watweyego. Wach modok korka Nyasache kanyo mondo waketego e jela.
Jambo ambalo limeelekea upande wa Mungu wake, hapo ndo tutamfunga nayo jelani.
Wach modok korka Nyasache ema odhi tero ni ruoth.
Neno ambayo imerudi upande wa Mungu wake, hapo ndo tutapelekea mfalme.
Pako nyalo mar Yesu.
Sifa kwa Bwana Yesu, ili ashikwe, ili mali mpake ipotee.
Ni mondo omake mondo kare olal nono. Nitie jal mobiro kanyo ma ok ja pinyni ma jadak adaka.
Kuna ile ambayo imekuja hapa ambaye si mkazi wa hapa, huyu ni yule tu wa kuishi, mwenye amekuja ni mkazi, anataka kuchukua ushindi.
Ng'at mobiro mana dak to dwa kawo loch. Haleluya.
Haleluya!
Kama wanitieni wadamo ok timore.
Mahali ambapo tuko tumekataa, haifanyiki.
Haleluya.
Haleluya!
Gisia malo ni jomoyie ni jomowar ne gia malo e yo machielo ka gimako jomoyie nikech Nyasachgi ma gilamo ne gia malo.
Wameinuka. Kuna wale wanaamini, kwa wale ambao wameokoka waliinuka kwa njia ingine, wakishika wale waokoke kwa sababu ya Mungu wao ambao wanamwabudu, waliinuka.
In owari ka gichako dhi to gimanyi ai gimaki nikech Nyasachi milamo pile.
Watu wameokoka. Kama ulianza kuondoka, wanakutafuta, wanakushika sababu ya Mungu wako, wanaangalia kila wakati.
Haleluya.
Amen.
En ni gia malo gibukori gipenjori niya, naweyo kanye?
Wakainuka, wanakuangalia, unajiuliza niliwacha njia na wapi?
Ere kama nowere gi Nyasaye?
Ni wapi uliachana na Mungu?
Dhako osenono koyudo.
Mwanamke amechunguza hajapata, mwanaume akachunguza hajapata.
Dichwo osenono koyudo. Nomake nikech Nyasache.
Alipatana na Mungu wake, Mungu ambaye alikuwa anamwabudu.
Nyasaye manyalo lamo. Sama nowuok e chonge, nitie kaka nochako wuotho gi Nyasaye.
Wakati alitoka kwa magoti, kuna vile alianza kutembea na Mungu wake.
Nitie weche ma Nyasaye noketo kuome mane ochako dhigo.
Kuna maneno ambayo aliweka kwa Mungu wake ambaye alianza kutembea nayo.
Jogi kanyo oneno.
Si hapa alipokuwa naona, akisema tutamshtaki sababu ya Mungu wake, anataka kutupita, anataka kutushinda.
Giwacho ni wadhi donjone. Mano nikech Nyasache. Odwa mondo okalwa. Odwa mondo oyombwa. Weche mane oketi e sei.
Maneno ambayo aliweka sahihi, anataka kumshika ili aharibu.
Odwa mondo omaki. Mondo okethi. Oketho chik madala ma kwere noketo e sei e gundani.
Anaharibu amri ya boma ambayo mababu waliweka sahihi ya hii boma.
Apako nyalo mar Yesu.
Amen.
E winjo.
Nasikia sahihi ambayo iliwekwa kwa boma, wakati mume ameanza kuvuta ili haribu, kisha adui anainuka wakikulenga na vita makuu, mume wengine wakamwacha Jehova vile walianza Wakaacha.
Sei mane oketi e dala sama dichuo ochako ywayo ni mondo okethi. Teko wasigu pok oa malo ka gichomi tere gi lwenje madongo michuo moko nosewe Jehova kaka ne gichako ne giweyo. Nikech ang'o?
Sababu gani?
Nyodwa keto sei ma kwerene notimo.
Aliwekwa sahihi ambayo mababu aliweka.
Haleluya.
Amen.
Nyoweyo.
Aliacha njia akasema, ni vyema nikuwe mwombaji, ni vyema nikuwe mwombaji.
Wacho niya, ber abed jalemo. Ber abed jalemo. Nikech ang'o?
Sababu gani?
Nitie weche ma katimo to wasika malo.
Kunayo maneno ambayo nikifanya adui yangu anainuka.
Omiyo tinende adwa bedo jalemo.
Ndio maana leo hii nitakuwa mwombeaji.
Apako Yesu.
Haleluya.
Odong' obedo jalemo jayor lemo.
Amebakia yule kwenda kanisani tu.
Adier nochako maber.
Kwa kweli alianza vizuri.
Ka Yesu noware, opong' gi Roho Maler.
Yesu alipomwokoa akajaza Roho Mtakatifu, Mungu akamfanya anatumikia naye.
Nyasaye omiye mich motiyogo. Jodala gi nyong'iyo.
Watu wa boma anaona wameketi, wanasema mna jambo, kitu cha kumshtaki hakuna.
Gibedo piny. Giwacho ni onge wach. Gima dwadonjnego onge. Agone Yesu erokamano.
Amen.
Gima dwadonjnego onge.
Kitu cha kumshtaki hakuna.
We wamany gima dwadonjnego.
Wacha tumwangalie kitu cha kumshtaki nayo, ya kuenda upande wa Mungu wake.
Mana modok korka Nyasache. Nyasache molamoga.
Mungu ambaye anamwabudu, Mungu ambaye anamwendea kila wakati, Mungu ambaye anamtumikia.
Nyasache modhiga pile. Nyasache motiyonegani. Agone Yesu erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Ne, kanyo itiyo ni Jehova.
E Bwana, kama alikuwa anamtumikia Jehova, hapo ndiyo anakulenga nayo, hata kutoa pale akuache bure, kwa sababu unaharibu ufalme wake.
Kanyo mochomigo tir. Odwa nogolie. Oweyi nono. Kech iketho piny ruodhe. Nikech ang'o?
Sababu gani?
Nitie weche mane oketie sei ma piny ruoth michomo milamo rucho weche oko.
Kunayo maneno ambayo iliwekwa sahihi ya ufalme ambayo umelenga unaabudu, maneno haya yanavutwa.
Yeah, winjo.
Hebu nisikia, kunayo yule ambaye alimpata anaitwa Yesu.
Nitie jal mane wayudo miluongo ni Yesu. Agone Yesu erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Ndiko wacho ni kokalo kuom rembe norucho.
Agano linasema kupitia damu yake alivuta, amen, yaliyoandikwa na mababu.
Haleluya. Mano ndiki gi kwere. Omiyo wacho niya, nitie ng'ama nyalo ramo kuom Nyasaye chalo kod Daniel.
Ndio maana anasema kuna yule ambaye anaweza ona kwa Mungu wake, anakaa kama Danieli.
Daniel owacho niya, kata ginyuma e bur sibuoche, tang'e Nyasaye ma Nyasach Israel, jal manayudo ema bolamo.
Danieli akasema hata kama nilitumbukia kwenye shimo la shimo, ninamjua Mungu, Mungu wa Israeli, yule niliyempata ndiye nitamwabudu.
Haleluya.
Haleluya.
Daniel oramo.
Danieli akakuamilia Mungu,
Wacho ni ok alok.
akasema sitabadilisha, sibadilishi, sibadilishi.
Ok alok. Ok alok. Haleluya.
Amen, sibadilishi
Ok alok. Kata weche tek.
hata maneno yakiwa magumu.
An Daniel.
Mimi Danieli sibadilishi.
Ok alok. Haleluya.
Amen.
Kata weche tek.
Hata maneno yawe magumu, mimi Danieli sibadilishi.
An Daniel. Ok alok. Gimako Daniel.
Wakashika Danieli,
Gichomo gi bur sibuoche.
wamemlenga kwenye shimo la simba.
Haleluya.
Amen.
Wang'o nyume.
Wakamwingiza Danieli.
Daniel. Wang'o donjo e bur.
Danieli akaingia kwenye shimo, amefungwa, ameingizwa kwenye shimo, simba.
Otweye. Oling' e bur. Sibuor. Haleluya.
Amen.
Ndiko wacho niya, chieng'no ruoth ogolo chik ni nyaka sibuoche ok mi chiemo.
Agano nasema hiyo siku mfalme akatoa amri hadi masimba wasipewe chakula, kwa sababu amepewa chakula ambaye ni Danieli.
Kech osemigi chiemo. Ma en Daniel. Haleluya.
Haleluya!
Awuoro Yesu mamako dho simba.
Namshangaa Yesu ambaye anashika mdomo ya simba.
Ndiko wacho niya, Daniel nobet abeta to simba Nyasaye wang' omiyo giyie.
Agano linasema Danieli aliketi chini, naye simba Mungu akawafanya mshiba, wanatulia na Danieli.
Gibudho mana gi Daniel. Daniel yuo mana wigi.
Danieli anainamisha.
Pako Yesu.
Haleluya, amen.
Haleluya. Kata gia malo.
Hata wakiinuka, natakikana shujaa ambaye amekwamilia, amesema sitabadilisha, sibadilishi jambo niliyopata, hata adui akiinuka sitabadilisha.
Wach ni dwaro thuondi. Ng'at moramo. Owacho ni ok alokra. To ok alok. Wach manano. Kata wasigu a malo. To ok alok. Daniel owacho niya, ang'e Nyasaye ma Nyasach Israel, Nyasaye jo-Hibrania, kata bedo nadak e piny Babulon ka, to Nyasaye manayudo, Nyasaye manwang'eyo, Jehova nowacho niya, ok kike, ok riwe gimoro.
Danieli akasema ninamjua Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrania, hata kama mimi ni mkazi hapa Babiloni, Mungu huyo ambaye niliyempata, huyo Mungu aliyemjua. Jehova akasema haibadiliki, haunganishi na mwingine.
Nyasachwa ni, Nyasach Israel, emwalamo.
Huyo Mungu wetu, Mungu wa Israeli, ndiye tunayemwabudu.
Kata gimaka, an Daniel.
Hata ukinishika mimi Danieli, haleluya.
Haleluya. Daniel wacho niya, kata ruoth noketo sei, mago ok chanda.
Danieli anasema hata mfalme aliweka sahihi, hiyo ni subuhi, kile najua Mungu niliyempata ndiye nitamsalimia.
An gima ang'eyo ni Nyasaye mananwang'o ema go chonga piny. Haleluya.
Amen.
Chuo mang'eny oseloko.
Wanaume wengi wamebadilisha,
Mon mang'eny oseloko.
wanawake wengi wamebadilisha, maneno yakiwa magumu.
Ka koro weche obedo matek. Gone Yesu erokamano.
Amen.
Pok anyuola koro kete piny.
Watu wa ukoo wamemketisha, wanasema wewe tusikizi.
Wacho ni nyaka iwinj wachwa. Gone Yesu erokamano.
Amen.
Kama chuo kod mon nyowere gi Nyasaye.
Mahali wanawake na wanaume wanashindana na Mungu, lazima ufanye yale tunafanya.
Nyaka ilumna gik ma wan wawacho. Samoro in dhako mokete piny.
Pengine wewe mwanamke umewekwa chini, naambia unasikia mwanamke hapo ulikuja tu.
Nyisi ni winjo dhako. Ka inyi biro abira. Haleluya.
Amen.
Nyaka iyud chike mag dalani.
Lazima ufanye torati hii boma.
Kanyo dwaro dhako mong'eyo Nyasaye manyalo wacho niya, nitie Nyasaye manonwang'o, nitie Yesu manowara, nitie weche manopuonja.
Hapa inataka mwanamke ambaye anamjua Mungu, ambaye anaweza sema kunaye Mungu niliyempata, kunaye Yesu aliniokoa, kunaye maneno alinifunza.
Iwinjo kata nitie weche manoketo sei e gundani, nitie wach mananwang'o, ok aloki.
Unasikia? Hata kama neno aliweka sahihi kwa hii ukoo, kunaye neno aliyopata, sibadilishi.
Haleluya.
Haleluya,
Ok awil.
sitabadilisha.
Mon ne osewilo.
Wanawake walibadilisha kwa sababu nataka kutengeneza amani.
Nikech gidwa loso kwe. Chuo nosewilo.
Wanaume wamebadilisha kwa sababu nataka ukoo wasimtoroke, watu wasimkasirike.
Nikech odwaro mondo anyuola kik ringe. Owetene kik kwede. Ji mang'eny owilo.
Watu wengi wamebadilisha sauti ya Mungu aliyopata.
Duond Nyasaye mane giyudo. Koro kata ka wadhi, wawere gi Nyasaye.
Hata tukienda tumeachana na Mungu.
Nikech ang'o?
Sababu gani?
Adwa nabed maber ne ogandawa.
Nataka nikuwe mzuri kwa ndugu yangu, nataka niwe mzuri kwa kaka zangu, nikaanguke kwa mikono yao, nafanya anayotaka.
Adwa nabed maber ne owetena. Pok agora e lwetgi. Atimo dwaro margi. Owere gi Roho Maler.
Nimeachana na Roho Mtakatifu.
Pako Yesu wuod Jehova.
Haleluya!
Iwinjo?
Unasikia?
Chale gi Daniel.
Kaka Danieli, kaka Shadraka, Meshaki na Abednego, shujaa waliokataa wakasema, hapa Babiloni hakuna Mungu mwingine tutayemwabudu, hata kama Nebukadneza walitoa amri akasema Mungu wake ndiye ataabudiwa, hakuna Mungu mwingine ambaye ataabudiwa tena.
Chale gi Shadrach. Meshach, Abednego. Thuondi manoramo. Giwacho niya, ei Babulon ka onge Nyasaye moro mwachako walamo. Kata bedo ni Nebukadnezar nosegolo chik mowacho niya, ibo lam Nyasache kende. Onge Nyasaye moro michako ilamo ka. Shadrach, Meshach, Abednego.
Shadraka, Meshaki na Abednego, hao shujaa wakasema, vile sisi ni wakazi, kile tunayojua Mungu mwingine ambaye tunamwabudu hakuna.
Thuondigo nowacho niya, ka to wan jodak, mak mana ni gima wang'eyo ni Nyasaye moro ma wachako walamo onge. Haleluya!
Haleluya!
Ichalo nang'o?
Sababu gani?
Ichalo nang'o?
Unafananaje na wokovu uliopata ambao wakuu wamekatalia, ambaye madugu walikataa, ambaye mashemeji wamekataa, umebaki bure mbele ya Jehova, haukai wokovu, ilikunywa.
Warruok manyien nwang'o. Anyuola osemuonyo. Oweteni osemuonyo. Anyiekeni osemuonyo. Idong' opoklo e nyim Jehova. Ok ichal warruok. Nyomadhe. Nikech ang'o?
Sababu gani?
Dichuo nyowacho niya, an e wuoyi matin, nyaka winj joma dongo.
Wanaume alisema mi kijana mdogo siwezi fuata wazee.
Moro nyowacho niya, an e wuoyi maduong', nyaka chop chike mondo joma biro chien.
Mwingine akasema mi kijana mkubwa lazima nitolee ifike torati ambao wanakuja nyuma.
Haleluya!
Amen.
Giyud kaka gitimo.
Wapate vile anafanya, wamechukua na Amen.
Wan kodi ka. Haleluya! To nisedok timo timbe jo-Misri.
Na umewacha kufanya matendo ya Misri, ndio maana Roho Mtakatifu akakuacha hata ukiwa kwa wokovu unaomba Mungu.
Miyo Roho Maler nyomogi oko. Kata in e warruok tilamo Nyasaye. Ah.
Ah,
Gone Yesu erokamano.
sifa kwa Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen.
Pole Nyasaye mangima.
Pigia mikono Bwana Yesu.
Chuo moko nye dwa loso mier.
Wanaume wengine wanasema, walikuwa wanatembea wakisema, wanaangalia mahali wanatoka vizuri, wanatengeneza maneno ya nyumbani, kwa sababu yeye ndio kijana mkubwa.
Nye gidhi to gidhi. En onyalo wuok kama ber. Odhi loso weche mag pacho. Nikech samoro en e wuoyi maduong'. Onyise ni winjo.
Wanaambia unasikia, hata lazima uende nyumbani, wewe ndio kijana mkubwa, kazi hujafanya hii, umefungia ndugu zako, lazima ufanye hii na hii.
Nyaka irie dala. In e wuoyi maduong' kok itimo ma. Iloro ne oweteni gi. Nyaka itim ma kod ma. Nyodok e chike mag anyuola.
Akarudi kwa torati ya ukoo.
Ogoni Yesu erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Kobiro e kanisa to ling' mos.
Akija kanisani ametulia, yeye ni mpole, ameokoka, lakini pale nyuma Roho Mtakatifu akimwangalia kwa kitabu ya uzima hayuko, kwa kitabu ya Mungu alishatolewa, hapatikani.
Obolore. Oware sasa. Mak mana ni chien kucha. Roho Maler. Kanene e kitabu mar ngima. Oonge e kitabu mar Nyasaye. Nyosegole. Kanyo ok nwang'e. Iyude e kitabu mar anyuola.
Anapatikana kitabu ya ukoo, ile ng'ambo yanapatikana.
Loka cha. Emiyude. Iwinjo.
Unasikia hii safari inataka mwenye amekuaminia kwa Mungu aliyepata, ambaye anasema kuna mali niliyopata, kuna jambo niliyopata, kuna jambo niliyopata, ambaye inasema amen.
Wuodhni. Odwaro ng'at moramo. Kuom Nyasaye manyonwang'o. Owacho niya. Nitie kama nadhi. Nitie wach mananwang'o. Nitie wach manayudo. Paulo giwacho niya. Haleluya. Shadrach giwacho niya.
Shadraka anasema hata
Kata bedo ni gichwako mach.
Hata ingekuwa wamechemsha moto, wamechemsha moto, wachemsha moto, hata kama Mungu ametuacha hawatajua hakuna Mungu mwingine ambaye tunanyenyekea tofauti na Mungu wa Israeli.
Ni gichwak mach. Gichwak mach. Kata ka Nyasaye owewa to gima wang'eyo ni onge Nyasaye moro mwakulore ne piny mopogore gi Nyasach Israel. Pak Yesu Jehova.
Sifa Bwana Yesu.
Nitie ng'ama nyalo ramo.
Kunaye yule anaweza kana aseme ya kwamba hata kama uko ameniacha, hata kama wandugu wameniacha, wamenitenga, na neno najua kunaye mtu nilipata ambaye atanitoa nje.
Owacho niya, kata ka nyuol oweya, kata kowete okweda, wegena ong'ula oko. To an wach mang'eyo, nitie Yesu manyayudo ma ogola oko. Nyasaye ok we ng'ato.
Huyo Mungu aache mtu.
Apako Yesu Jehova.
Sifa Bwana Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Hey! Yesu sama ng'ato nwang'o,
Yesu saa ile mtu amepata mjabu wa kushinda, anakujana na hizi neno.
ajabu jaloyo, pogi kod oweteni. Yesu wacho niya, ok nabiro mondo akel kwe, an nabiro mondo apog wuoyi kaachiel gi janyuolne, kaachiel gi chi wuoyi gi wuon odgi.
Yesu anasema ya kwamba sikukuja ili nilete amani, bali nilikuja ni tofauti mwanaume pamoja na ukoo yake, pamoja na binti ya mwana na mwanamke nilileta vita kati ya umati.
Nakelo lweny e kind ogandagi. Yesu wacho niya, kik upar ni kwe ema asebiro mondo akel.
Yesu anasema msidhani kuwa amani ndio nimekuja nilete.
Ang'o miyo Yesu ne wuoyo?
Yesu akinena kunaye jambo fulani ambaye mtu akiokoka, wengine hawajaokoka hawawezi kunena, vita inatoka chini.
Nitie weche moko ma ka ng'ato osewar to jomoko ok owar, ok udhi rado. Lweny madhi wuok e kindu idhi wach niya, dhako moro nyobiro e dala ka ma wiye tek, ok owinjwa, biro ka olamo Nyasaye moro.
Anasema ya kwamba mke mwingine alikuja kwa kwenu ambaye kichwa yake ni ngumu, hasikii maneno, amekuja hapa anaomba Mungu fulani.
Iwinjo?
Unasikia?
Eh. Nitie ng'ama nyalo ramo adier.
Kunaye mtu anaweza kana.
Sani wa compromise warruok.
Saa hii tumedunisha wokovu,
Wa compromise injili.
tunadunisha ujasiri.
Warruok nye wanywando.
Wokovu tumeacha, wokovu watu waliacha, tulirudi kwa maombi.
Warruok nye ji oweyo. Nye waduogo lemo. Piny gi polo nye orure.
Mbingu na ulimwengu ilichanganyika mara moja.
Nye oriwre kamoro achiel. Nitie ng'ama nyalo dong' gi Yesu.
Kuna yule anaweza salia na Yesu aseme ukweli, wokovu ambaye nilipata na nimekubali kubaki na Yesu, nimekubali na kubaki na wokovu, nimekubali kubaki na neno nilipata.
To owacho adier. Warruok mana nwang'o. Ayie dong' gi Yesu. Ayie dong' gi Jawar. Ayie dong' gi wach manayudo. Haleluya.
Haleluya!
Be inyalo?
Wewe unaweza.
Wang'i nyogoyo mos moneno.
Macho yako ilisema pole akiona.
Haleluya.
Haleluya!
Sama ji ng'icho, ting'iyo dala.
Wakati ulitazama ukaona boma, tunayo wengine ambaye shetani alikana hata kuzaa hawezi zaa.
Wan gi jomoko ma jachien nyoramo ma kata nyuol ok ginyal nyuol. Gone Nyasaye erokamano.
Sifa kwa Yesu.
Wan kod moko ma jachien nyonyono e piny.
Tunayo wengine ambaye shetani alikana kwa hiyo boma, anasema ya kwamba hapa hata mke akai.
E dalano giwacho niya, kae kata dhako ok bedie. Dipo ka Nyasaye okalo kodi kanyo, bibedo kod chiegi.
Wameshangaa Mungu amepita naye hapo, umekaa na mke wako, tazama hawa watu wanarudi kwa, wanasema ya kwamba kunaye sahihi ambaye tuliweka kwa boma, hakuna mume ambaye anazikwa na mke.
Ne, eka jogo dok e kom bura. Giwacho niya, nitie sei mane wakete e dalani. Onge dichuo miiko gi dhako. Jogi nyaka ik ka gin wasumbni.
Hawa watu wanazikwa kama wako kapera.
Mano sei manoket.
Hiyo ni sahihi iliwekwa, hiyo iliwekwa kwamba unasikia we mke, haleluya, hautaki kwenu.
Moro noket niya, iwinjo, in dhako, haleluya, ok iwuog dalau. Mano sei manoket mar adiera kama gigoye bura ka gibedo piny giwacho niya, Anyango nyaminwa, waneno kowuok, ayudo wuod gi moro, ocho gidak kod kwe, gidok e bura, gidhi ir ruodhgi, gipenjo niya, nitie weche manondiki manikete sei, waneno ka jogo ketho, Anyango okethe, okethe nang'o?
Hiyo ni sahihi iliwekwa ya ukweli, mahali wameweka kitu, wakiketi chini wanasema ya kwamba baba binti yetu umeona ametoka, amepata kijana wageni, wameishi na amani, wanarudi kwa hukumu, wanarudi kwa mfalme, wanauliza ya kwamba kunaye jambo iliandikwa niliweka sahihi, tumeona tunaharibu, Anyango ameharibu. Ameharibu vipi?
Anyango dhi Gem, to nwadagi ne piny Alego ka, nyako ok wuogie.
Anyango amenagea, tulikataa, ameenda kwamba kwa leo binti atoke.
Haleluya! Ang'o modhi omo Gem?
Haleluya! Sababu gani ameenda kwa leo?
Odhi omo ang'o?
Ameenda kutenda nini huko game?
E piny Gem? Ruoth golo chik, wacho niya, dhiuru manye.
Mfalme anatoa amri, anasema ya kwamba unaenda mtafute.
Gibedo piny, gichako nono kaka gimaki, ginoni, giyudo ka ich onge mane gichopgo iri.
Wanaketi chini, wanaanza kutazama jinsi wanakuchunguza, wanapata kama hakuna dhambi yanaweza fika kwako.
Gidonjo e kanisa kama nyomiyo Nyasaye okalo kodi, pok idhi e piny Gem, gidonjo e chuny ng'ato kech giwacho niya, wasemanyo to ok wanwang'o gima dwadonjnego.
Wanarudi kanisani mahali alienda, Mungu amepita nawe, unashtuka umeenda game, wanarudi ingia kwa moto, kwa sababu anasema ya kwamba tushatafuta hatujapata, hiyo tunaweza msaki nayo, hiyo tunaweza msaki nayo ni neno kulenga Mungu wake.
Koro gima wanyalo donjonego mano wach mochomo Nyasache. Ah, ema wadhi makego, aladhego kanyo ema wadhi makego, tije motiyogano ema wadhi makego, chiwo mogologano ema wadhi makego, Diga lamo modhiga pile kanyo ema wadhi makego, kae otugo lweny.
Hiyo ndio utashika naye. Hiyo anakuambia hapo ndio tunamshika naye. Hiyo kazi anafanya ndio tunamshika nayo, hiyo ndio tunamshika nayo. Hiyo maombi anaenda kila siku, hapo ndio tunamshika nayo. Anyana analeta vita.
Haleluya!
Haleluya!
Anyango Nye gigo bura.
Waliweka hukumu,
Nye gigoni bura.
walikuwekea hukumu,
Michuo moko nyoduogo bedo piny.
Wengine warudi wakiketi chini.
Kaka nyochako we.
Jinsi alianza kaacha, amebadilisha jinsi alianza mwendo, Kwa sababu kuna naye maneno aliyofaradi, amevuta sahihi ambayo wafalme waliweka mahali ukoo ametoka, amevuta nje.
Oloko kaka nyochako wuoth. Nikech nitie weche mane oketho. Orucho sei mane ruodhi ondiko. E ng'uta gi kama oaye. Orucho oko. Apako nyalo mar Injili.
Sifa kwa Yesu.
Miyo wasike nyoane malo.
Posa adui yake alimuinukia, wanamfuata kwa nyumba ya maombi.
Giluwe od lemo. Gone Yesu erokamano.
Sifa kwa Yesu.
Kanyo ma koro gidwa make.
Hapo ni walishikwa nayo, kwa walimchunguza wakapata kuna dhambi ambayo wanaweza msaki nayo.
Nikech nye ginone. To ginwang'o ka richo onge. Minyalo donjnego. Fweny Yesu ja Nazareth.
Pungia Yesu Mnazareti.
Pako nyalo mar Injili.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Agone Yesu erokamano.
Amrudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Kuonde ma wawuokie.
Mahali tumetoka kunaye sahihi iliwekwa ambayo hizo mioyo inalia kila siku, tukikutana nao wanalia, wanasema fulani hawezi tupita, fulani hawezi tupita, kwa kuwa hii boma hii ni naye ambaye tulikana, tumekataa itendeke.
Nitie sei manoketie. Ma chunjego ywak pile. Warado kodgi to giywak. Giwacho ni ng'ani ok nyal kalowa. Ng'ani ok nyal kalowa. Nikech dalani. Mae wach mane waserame. Wadagi nok timre. Ma omiyo kichako wuotho ni dhi.
Posa ukianza mwendo unaenda, wanakurudisha nyuma.
To giduoki ga chien. Kidwa mondo iombgi.
Ukitaka kuwashinda wanashika guu lako na kurudisha chini.
To gimako tiendi giduoki piny. Nikech ang'ono?
Kwa sababu gani?
Nitie weche moket e sei.
Ambaye kunaye jamii imewekwa sahihi.
Ma Yesu dwaga noruch oko.
Yesu anataka ute nje na adui yako wamekana, wamekataa.
To jowasiki giramo gitamore. Iwinjo?
Unasikia wewe ndio wakati sema ya kwamba kunaye jambo nilipata, kunaye neno nilipata, kunaye jambo niliitwa, kunaye mahali neno nilitoa, adui walinishika, kunaye mahali walinishika, kunaye mahali nilitoa.
Dwa mondo iram. Wach niya, nitie wach mananwang'o. Nitie wach manayudo. Nitie wach manoluongna. Nitie kama wachni nogola. To wasika nomaka. Nitie kama nomakae. Nitie kama nopudha. Ka koro adong' kenda.
Nataka nikibaki naye, fanana na Danieli, fanana na Daudi, ambaye alikumbuka maneno makuu kwa Mungu ambaye Mungu wake.
Chale kod Daniel. Chale kod Daudi. Manoparo weche madongo. Kuom Nyasaye ma Nyasache. Sama ne giting'o wigi malo
Wakati waliinua kichwa yao juu kwa Daudi mwana wa Jese hakuchoka, akasema najua Mungu, najua Mungu ambaye alikabidhi Mfilistia mikononi mwangu.
ni Daudi wuod Jesse nok ol. Wacho ni ang'eyo Nyasaye. Ang'eyo Nyasaye manyo oketo ja-Filistia e lweta. Apako nyalo mar Yesu.
Sifa kwa Yesu, sifa kwa Injili.
Apako nyalo mar Injili. Agoni Yesu erokamano.
Namrudishia Mwenyezi Mungu shukrani.
Ang'eyo Nyasaye no.
Najua ya Mungu aliweka Mfilistia mikononi mwangu ambaye alikuwa na dhihaki mbele ya Israeli.
Nyoketo ja-Filistia e lweta. Manye thiago e nyim jo-Israel. Nyasachano.
Huyo Mungu wangu, huyo Mungu wangu najua atasimama nami, mimi namjua.
Nyasachano. Ang'eyo nodhi chung' koda. An ang'e. Sama Daniel, sama Daudi wang' ochomo ja-Filistia, bodhuro oko, bong'olo ng'ute, boting'o wiye, kochomo go Saulo.
Wakati Danieli, wakati Daudi alipolenga Wafilisti akamwaga nje, akatoa shingo lake, akabeba kichwa yake, akilenga nayo Saulo.
Ndiko wacho niya, eka mon nogo mahu.
Agano inasema ndiposa wake wakapiga kelele wakasema ya kwamba Daudi ameua watu elfu na elfu na Saulo ameua watu 1,000.
Kawacho niya, Daudi onego ji gana kod gana, to Saulo onego ji gana kende. Ndiko wacho niya, eka muya marach moa kuom Satan nodonjo kuom Saulo.
Agano inasema ndiposa mipepo mbaya kutoka shetani ikaingia kwa Saulo, akasema ya kwamba hakuna kile imesalia Daudi, japokuwa tu mfalme pekee.
Owacho niya, onge gimodong' ni Daudi, kadwa mana bedo ne ruoth kende. Mano e wach modong' ne.
Hiyo ndio nani imebaki.
Nyiego omako Saulo ni mondo otiek Daudi.
Wizi ikashika Saulo ili amalize Saulo, pia
Nyiego manomako ruodhi kod Daniel.
na Danieli.
Apako nyalo mar Yesu.
Sifa kwa Yesu.
Mi giwacho niya, Daniel, jal ma jadakni ok telnwa ka.
Wakasema ya kwamba Danieli yule wa kuishi hatuongozi hapa.
Mano e wach manomako Saulo.
Hiyo ndio neno lilishika Saulo, akasema ya kwamba huyo mtoto mchanga ametoka wapi?
Owacho niya, nyathi ma rawera matin ni oa kanye? Odwa bedo ruoth ka.
Anataka kuwa mfalme wapi?
Muya marach nodonjo kuom Saulo.
Upepo mbaya iliingia kwa Saulo.
Ndiko wacho nokawo tong'.
Agano inasema alichukua mikuki, aliketi pole pole, amesubiri Daudi akikuja.
Nobedo mos. Orito Daudi kabiro. Wuod Jesse biro ka mon go mahu e toke.
Mwana wa Jese anakuja kwa na furaha,
Gibiro ka mon go mahu e toke.
wanakuja wake wakiimba nyuma yake,
Wacho ni Saulo onego ji gana kende.
sema Saulo ameua watu 100,
Daudi to onego ji gana kod gana.
Daudi ameua watu mamia na mamia.
Muya marach oseidho ruoth kama obetie.
Upepo mbaya imeingia, mfalme ameketi.
Ruoth paro weche mochido kuome.
Mfalme nakumbuka maneno chafu juu yake, anasema huyu akifika kile nataka kumfanyia mimi ndio namjua jinsi Saulo alifikiria moyoni anataka malize Daudi.
Wacho jalni kochopo. Gima adwa dhi timone. An ema ang'eyo kaka Saulo noparo e chunye. Odwa notiek Daudi. Ah, Nyasaye mako ng'ato.
Ah, Mungu ambaye.
Kishika mtu.
Nyasaye mar nyiseche.
Mungu wa miungu anasema mahali nimenyosha mkono hakuna ile anatoa, mahali nimekunja mkono hakuna ile ananyosha.
Wacho ni kama riek bada. To onge ng'ama puto. Kama dole bada. To onge ng'ama rieyo. Nodolo bade.
Alikunja mkono akishika Daudi, ashika mwana wa Yese, asikitembea naye.
Bomako Daudi. Omako wuod Jesse. Kowuothogo. Pako nyalo mar Yesu.
Sifa Bwana Yesu.
Kata wasike oa malo.
Hata adui yake akiinuka akimlenga dhahiri haimfadhaishi, anasema kuna neno, mimi mwana wa Yese najua Mungu nilipata, alianza kutembea nami kama mimi niko jangwani nikichunga kondoo babake, aliweka Filistia mikononi mwangu, hii mioyo hata wakipanda mfalme wanimalize, najua Mungu wangu ambaye atamaliza mikononi mwake.
Kochome piny. Ok chande. Wacho nonge wach. An wuod Jesse. Ang'eyo Nyasaye mananwang'o. Nochako wuotho koda. Kapod an e thim. Kakwa rombe mag wuora. Noketo ja-Filistia e lweta. Chunyegi. Kata koidho ruoth mondo otieka. Ang'eyo Nyasacha mok bi tieka e lwete. Apako Yesu.
Sifa Bwana Yesu, haleluya.
Haleluya. Nitie kaka ng'ato nyalo dak gi Nyasaye.
Kunaye jinsi mtu anaweza ishi na Mungu.
Onyalo ramo kuom Nyasaye.
Unaweza kana kwa Mungu, unaweza kana kwa Mungu wako, unaweza kana kwa Mungu wako.
Inyalo ramo kuom Nyasachi. Inyalo ramo kuom Nyasachi. Daudi noramo.
Daudi alikana akasema, hata Sauli anifuata mimi, kati yangu ni safi, kati yake na mimi ni safi, sina neno naye.
Owacho ni kata Saulo lawa. An kinda kode ler. Kinda kode ler. Be aonge kode gi wach. Pako nyalo mar Injili.
Sifa Bwana Yesu.
Gimotamo chuo masani.
Kile mashida wanaume wa sasa, kile mashida watu wa sasa.
Gimotamo mon masani. Haleluya.
Haleluya.
Mako fweny.
Akigundua kwa fulani hakuna neno naye, hiyo adui hapa kwa maombi.
Ng'ane mahima kod wach. To sigu. Kata nie lemo ka. Haleluya. To wachno ka iye.
Haleluya. Pia neno na muuma akiona ila nena kwake.
Mako neno. Ng'ama ne wuoyo kuome. Haleluya.
Haleluya.
To winjo ka mirima idhe.
Nasikia hasira na mpanda.
Daudi oyudo Saulo konindo e bwo rogo.
Daudi amepata Sauli akilala chini ya miti.
Haleluya.
Haleluya.
To ng'ado mana riak lawe.
Akakata tu nguo na akachukua chupa ya maji, anatembea tena nayo.
To kawo pugane mar pi. Wuotho dhigo. Kochopo ewi got.
Akifika mlimani anapiga kelele kwa nguvu, anasema mwana wa Kish, mwana wa Kish.
To go koko matek. To wacho ni wuod Kish. Wuod Kish. To ang' Saulo wuok oko.
Mmoja Sauli akatoka nje akitazama, akauliza Sauli kwamba ni nani ambaye Mungu akimkabidhi maadui mikononi mwake anaweza acha bila kufanyia mabaya.
Kogo wang'e. To penjo Saulo niya. En ng'a? Ma ka Nyasaye oketo wasike e lwete. To diwe mok otimone marach. Penjo.
Akauliza ni nani
En ng'a? Ma ka Nyasaye oketo wasike e lwete.
ambaye Mungu akiweka adui yake mikononi mwake anaweza acha bila kufanyia mabaya.
To we mok otimone marach. Wuod Kish.
Mwana wa Kish, Jehova ambaye Mungu wangu alikuweka mikononi mwangu leo,
Jehova ma Nyasacha noketi e lweta kawuono. Ang'o milaro koda?
ni nini unabishana na mimi?
Haleluya.
Haleluya!
To ok idwa ng'eyo ni Nyasaye noketi e lweta.
Na ukitaka kujua kwa Mungu alikuweka mikononi mwangu.
Haleluya.
Haleluya!
To go wang'i.
Tazama,
Ng'i ane riek lawi.
angalia pinde la nguo lako imerauka.
Dongo yiech. Wuod Kish.
Mwana wa Kish, nini nimebeba mikononi?
Ang'o mating'o e lwetani? Madong riek lawi.
Hii ni pinde ya nguo lako, si nilikupata sijakufanyia mabaya.
Dong nyayudi. To ok atimoni marach. Wuod Kish.
Mwana wa Kish, tazama nyuma, wapi chupa lako la maji?
Goane machiemo. Ere pugani mar pi? Go wang'i.
Tazama nini nimebeba mikononi?
Ang'o mating'o e lweta? Madong puga mar pi.
Hili chupa lako la maji nilichukua kando lako, mwana wa Kish.
Makawo e bathi. Wuod Kish. Haleluya.
Haleluya, nilikupata.
Ayudi. Jehova Nyasacha noketi e lweta.
Jehova Mungu wangu alikukabidhi mikononi mwangu, sijakufanyia mabaya.
To ok atimoni marach. Haleluya.
Haleluya.
Ah.
Ah,
Joma war to ni kanye?
waokole wako wapi?
Joma war to ni kanye?
Waokole wako wapi?
Ineno kama nye gimakie kuom Nyasachi.
Natazama mahali walikushika kwa Mungu wako, hapo ndio walikushika.
Kanyo ma nye gimakie. Pako nyalo mar Injili.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Weche miting'o e chunyigo.
Tena wamebeba moyoni, hapo ndio walikushika.
Kanyo ma nye gimakie. Weche mikano e pachigo.
Hiyo neno umeweka kwa wazo, hapo ndio walikushika.
Kanyo ma nye gimakie. Nikech ang'o?
Kwa sababu gani?
Ng'ane nowacho.
Fulani alisema umehifadhi moyoni, fulani alisema umehifadhi moyoni, fulani alisema umehifadhi moyoni.
Ikane e chunyi. Ng'ane nowacho. Ikane e chunyi. Ng'ane nowacho. Ikane e chunyi. Haleluya.
Haleluya!
Sama ichopo e nyim bura,
Wakati umelenga hukumuni, umefika, Adui wako amefika nawe.
ichopo, wasiki bochopo kodi. Gol Nyasaye erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Kaka ne giluwo Joshua.
Jinsi walifuata Yoshua, hii ndio jinsi wanakufuata.
Mae kaka giluwi. Sa asaya mibiro e nyim Nyasaye, to ginie ng'eyi.
Wakati wote umekuja mbele ya Mungu, wako nyuma yako, wanasema ya kwamba ukisikia jinsi analia, nasikia jinsi anakulia mfalme, nasikia jinsi anakulia, anaomba umrehemu.
Giwacho niya, ni winje kaka oywak. Winje kaka oywak ni ruoth. Donge iwinje kaka oywak ni? Okwayo ng'wono ni wene. Ento jomoting'o e ng'eye kata mage.
Yeye wenye mbeba moyoni ni wagani?
Wow!
Oh,
Sama ia ilemo, iya gi lweti nono.
wakati umeomba kuomba, natoka mikono mitupu, kuwa adui yako alisimama nawe kwa hukumu.
Nikech jasiki ochung' kodi e nyim bura. Ichung' e nyim Jehova.
Umesimama mbele ya Yehova, wewe pia uko nyuma yako, wanauliza ya kwamba sikia jinsi anakulia.
To gin be ginie ng'eyi. Gipenjo niya, winje kaka oywak ni. To donge ineno gima okano e chunye cha?
Tunatazama kila amehifadhi moyoni.
Donge ineno min ng'ane to okawo oting'o?
Una mama fulani amebeba moyoni,
Be kata komose to odwoko mana gi dhok ma oko.
hata kamsalimia na msalimia tu mdomo ya nje, kwa aliongea kwake vibaya.
Kech nowuoyo kuome marach. Donge ineno?
Unatazama Jehova, unaiona.
Jehova. Donge ineno? Ne kaka gitimore.
Tazama jinsi watoto wako wanafanana, tazama jinsi wanalia.
Ne kaka giywagore. Jachien luto ng'ato ka ng'ato.
Shetani anafuata kila nyuma ya mtu.
Ndiko moro wacho niya, ni richo okichore e dhoodi.
Agano fulani nasema wanatazama nyuma yako, ako kunyuma mlangoni, ukitembea anakutazama jinsi unaenda.
Oriti. En kiwuotho to ong'iyi kaka idhi. Apako Yesu wuod Nyasaye.
Sifa kwa Bwana Yesu, jinsi unatembea ndiye anafuata nawe, ukilenga mbele ya Mungu ako nyuma yako.
Kaka inyono e kaka oluwo kodi yo. Kichomo e nyim Nyasaye to enie ng'eyi. Haleluya.
Haleluya!
Iwuotho idhi to en kodi.
Unatembea unaenda, ako nawe.
Openji niya, donge ine koting'o gi e ng'eye?
Anauliza ya kwamba unaona amebeba mgongoni.
Ne gidhi gi Joshua.
Walienda na Yoshua.
Joshua kochopo e nyim Nyasaye, ma Joshua pok ochako wuoyo, to jachien nie bathe.
Yoshua akifika mbele ya Mungu, Yoshua ataanza kunena, shetani ako kando yake.
Satan ema okwongo thinyore.
Shetani akatoka ya kwanza, nasema Yehova, tazama, tazama Yoshua, tazama nguo amevaa, tazama jinsi mchafu mbele yako, tazama Yoshua jinsi yako.
To wacho ni Jehova, gone wang'i, ne Joshua, ne lewni morwako, ne gik mochung' e nyimi, ne kaka Joshua chalo. Mano jachien ema wuoyo.
Ni shetani ananena.
Apako nyalo mar Yesu.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Sano to Joshua odhi wuoyo kod Nyasaye.
Sasa hiyo Yoshua ameenda kunena na Mungu, anataka usaidizi mbele ya Yehova.
Odwa konyo e nyim Jehova. Haleluya.
Haleluya!
Satan ne nie bathe ema okwongo donjone.
Shetani ako kando yake, ndiye akamuingia ya kwanza, anasema tazama jinsi anafanana.
Owacho ne kaka ochalo. Ondiki ndiko mar Fweny ni nanga ma joma owar, tim makare ma jo-Kristo mano e nanga.
Imeandikwa kwa gana ya Ufunuo, kwa nguo ya okole, matendo ya waokole, hiyo ndio nguo.
Ago Nyasaye erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
En tim mane ma jachien nyalo neno kuomi ma sami chopo e nyim Nyasaye to Satan chungo?
Hiyo ni matendo gani ambayo shetani anaweza kwako ukifika mbele ya Mungu na shetani anasimama nawe?
Apako Yesu wuod Jehova.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Ma kata itemo mondo idhi.
Hata ukijaribu uende.
Ago Nyasaye erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Yawuoyi temo ywayo to ok dhi.
Wanaume anajaribu kuvuta na haiendi, wako wanajaribu kuvuta na imekwama tu, haiendi.
Mon temo ywayo to kwama kwama ok dhi. Nitie weche moko.
Kunaye jambo fulani, haleluya, ambaye shetani aliweka sahihi.
Haleluya. Ma jachien nogoyo sei e gundano ema luwo gi e lemo ka kuom Nyasachu mondo odonjnigo.
Kwa hiyo uwamo hapo, na anakufuata nayo kwa Mungu, kwa Mungu wako ili akustaki nayo.
Apako Yesu.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Chunyi nyokalo.
Moyo wako ilipita, wandugu wako, moyo wako ilipita, madada zako, moyo wako ilipita, mama yao.
Oweteni. Chunyi nyokalo. Nyimegeni. Chunyi nyokalo. Megeni. Haleluya.
Haleluya.
Jasigu nyowacho niya, wasetemo mondo watue kod anyuolane to chunye okalogi.
Adui alisema ya kwamba tushajaribu ili tuwapiganishe na ukoo yake na moyo wake aliwapita.
Kae giwacho niya, nikech kama wanyalo yude, kama olamoga Nyasache, kache modhi thuwe gi joma olamogago, odong' koting'o.
Ndiposa anasema kwa mahali tunaweza mshika hapo maliana anaomba Mungu, hapo ndio anaenda kumwakilisha na wenye anaomba nayo abaki akiwabeba.
Apako Yesu wuod Jehova.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Kae wayude.
Hapo nimepata sasa, leo tuliweka sahihi, lazima ifike kamilifu.
Koro wach mane waketo e sei cha nyaka chop achopa kare. Koro kata olemo to wach mane oket e sei to timore atima.
Hata kiama maneno iliwekwa sahihi inatendeka.
Haleluya.
Haleluya.
Wan kod weche mane oketi e sei.
Tunaye maneno ambayo iliwekwa sahihi.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, inafika kamilifu kwa waokole.
Haleluya. Machopo kare ni joma owar. Owari awara. To wach mane oketi e sei e dalano to luw toki.
Umeokolewa tu, maneno iliwekwa sahihi kwa hiyo boma inafuata nyuma yako.
Iwene.
Wan kod mier ma chuo nolal e oko.
Tunaye maboma ambayo wake wa vijana walipita nje.
Goni Nyasaye erokamano.
Sifa kwa Bwana Yesu.
Awacho niya, nitie mier moko Manogo sei.
Nasema ya kwamba kunayo Fulani Ambayo iliwekwa sahihi, Wakurudi bomani hakuna.
Dok e mier onge. Ka ji dok, to ji dok gi sanduk.
Watu wakirudi Wanarudi na jeneza Ikibebwa juu ya gari.
Koting'e wi gari. Mano e sei manoketi.
Hiyo ndio sahihi iliwekwa.
Iwinjo.
Unasikia?
Tiyudo niya.
Unapata ya kwamba unaweza kushika hapa Nairobi.
Onyalo maki e piny Nairobi ka. Bondiko wach manondiki cha.
Kwa hiyo neno liliandikwa, wokovu umeokoka, Wokovu haijatoka, Wokovu iko, ijapokuwa neno liliwekwa sahihi ijabadilika.
Warruok owari. Warruok ok opudho. Warruok ni nitie. Mak mana. Wach mane oketie sei. Ochopo kare. Haleluya.
Haleluya!
Ilal.
Umepotea, shetani imekwama nawe, unakwama
Jachien okwamo kodi. Idiwo. Kidwaro jomodiwo.
ukitaka wenye wamekwama.
Haleluya.
Haleluya!
Kiparo kama idwa dhiye onge.
Ukikumbuka mle unaenda hakuna, wamekufungia kwa sababu gani?
Giloroni. Kech ang'o? Mano sei mane giketo.
Ni sahihi ambayo waliweka.
Haleluya.
Haleluya!
Ogoye rubber stamp.
Wakaweka muhuri, wakasema ya kwamba boma fulani lazima urudi na jeneza.
Mi giwacho niya. Dala ka ng'ane. To ji bire gi sanduk. Ka igo hon.
Wakipiga honi na watu wanapiga nduru,
To ji go mahu. Gigo mahu.
wanapiga nduru kwa mlango lenu.
E tok gari. Haleluya.
Haleluya!
Kanyo mirito kose.
Hapo ndio unasubiri kama kunaye jinsi mtu anaweza vuta neno ambayo iliandikwa ikawekwa sahihi.
Nitie. Kaka ng'ato nyalo rucho. Weche mane ondiki. Ogoye sei. Inyalo ramo.
Unaweza kana useme ya kwamba nitavuta,
Biwach niya. Aborucho. Aborucho.
nitavuta,
Aborucho.
nitavuta na damu ya Yesu.
Gi remb Yesu. Manayudo.
Ambayo nilipata nitafuta.
Aborucho. Haleluya.
Haleluya.
Aborucho.
Nitafuta kwa damu ya Yesu.
Gi remb Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Aborucho.
Nitafuta
Kata kane ondiki.
hata kama iliandikwa unarudi na jeneza, narudi kana tembea.
Nidok gi sanduk. Adok kawuono. Kata kane ondiki.
Hata kama iliandikwa wataenda kuomba kulala, mimi nitaomba kupenda kulala.
Ni ji dhi kwayo nindo. To an dhi kwayo nindo. Kata bedo ni piny Nairobi ka.
Hata nilivyo hapa Nairobi.
Haleluya.
Haleluya.
Wach mane ondiki.
Kama iliandikwa nitafuta, ambayo iliwekwa sahihi.
Aborucho. Mano oketie sei. Kata kane ondiki.
Hata kama iliandikwa wasichana waoleki, Nitaoleka, nitafuta
Ni nyiri ok tedi. To abo tedo. Aborucho. Mondo akal.
ili nivuke.
Wach ni weche mane ondiki e ndalo wuora.
Wasema neno liliandikwa kwa babangu, nitazama dadangu amemshika, nikitazama ndugu ameshika, nikitazama shangazi ameshika.
Ma kang'iyo nyamera moro omako. Kang'iyo owadwa moro omako. Kang'iyo waywa moro omako. An nitie wach mane ayudo.
Mimi kuna jambo niliyopata ambayo nataka kuvuta nayo, jambo ambayo iliandikwa kwa hiyo boma.
Madwa ruchogo. Weche mane ondiki. E dalani. Abedo mos tasomo.
Nimeketi nikasoma na msifu Yesu, nikitazama chini napata sahi kubwa imewekwa kwa hiyo mfalme wa boma, na wakisema ya kwamba hakuna yule ambaye ataoleka,
Apako Yesu. To kang'iyo piny. Tayudo sei maduong' moketie. Gi ruodh dalani. Ka giwacho niya. Onge madhi tedo. Nikech kaburini nie tok dalano molos.
kwa sababu kaburini iko nyuma ya boma ambayo imetengenezwa.
Dhako nyalo wacho niya.
Mwanamke anaweza sema ya kwamba kitu ambayo imenishinda kufika ili nifute, hiyo ndio kitu nang'oa nje
Gimosetama chopo mondo aruch. Mano e gima pudho oko. Tarucho gi remb Yesu.
na alafu nafuta kwa damu ya Yesu.
Haleluya.
Haleluya!
Aborucho manoramo kowacho niya, dalani nyithindo ok bedie.
Nitafuta ambaye ni kwama, wakisemea kwamba iboma watoto hawatakuwepo.
Chuny Farao nyayude piny Ugenya.
Moyo ya Farao nilipata kule Ugenya, moyo ya Firauni nilitembea nikampata Firauni.
Chuny Farao nyawuotho tayude. Farao ne mon gi nyithindo ma yowuoyi.
Walikuwa hana chuki na watoto wa kiume hapo Israeli.
E piny Israel ogolo chik niya, Jo-Israel medore, gidwa bedo mang'eny.
Ametuambia kwamba Waisraeli wanaongezeka, wanataka kuwa wengi, wasema wakunga wote kwa Ibrania anaenda kuzaa, wapate mtoto kijana mnyonge.
Koro nyis jocholo nowinjo. Ka ja-Hibrania moro dhi nyuol to yudo nyathi ma wuoyi to deuru mano chuny Farao nokete sei nyithindo ma yawuoyi ok bedie.
Mdomo ya Firauni aliweka sahihi, watoto kijana hawakuwepo.
Nyayude kawuotho e piny Ugenya tayudo kotamore ni chwo ok bedie.
Nilipata nilitembea Ugenya, nilipata amekataa, wanaume hawakuwepo, wamama wamebaki na
Mier odong' gi mond liete.
Mopong'o gweng'.
Wajane wamejaza kijiji, wanaume wako wao uhai, wameingiza kwa pombe, wamekutafuta.
Chuo onge. To mangima. To rwake kong'o. Orondo. Haleluya.
Haleluya!
Mano sei moket kanyo.
Hiyo ni saa imewekwa hapo.
Chuny Farao.
Moyo ya Firauni.
Dhako nyalo ramo niya.
Mwanaume anaweza hapa ya kwamba kama aliapa kijana akazaliwi, mimi nazaa vijana,
Kane giramo. Ni wuoyi ok nyuol. Kar koro anyuolo yawuoyi. Arucho.
nafuta jambo ambalo aliandika.
Weche mane gindiko. Haleluya.
Haleluya!
Kech ong'eyo.
Anajua, anajua mwanaume mahali alipo ndio kuna kuongezeka.
Nikech dichuo kama nitie ema medruok nitie. Giramo.
Wameapa.
Dhako nyalo wacho niya.
Mwanamke anaweza sema, nimetazama hii boma, nimepata boma ya fukara, namshukuru Mungu, ni boma ya fukara, hakuna kizuri.
Ago wang'a piny e dalani. Tayudo ni dala dhier. Gol Nyasaye erokamano. En dala chan. Kama gima ber onge. To wach masefwenyo ni kuoma gi Nyasacha mana nwang'o.
Jambo nimegundua kwangu na Mungu ambaye nilipata, ufukara ndio anavuta nje.
Dhier koro nyaka ruch oko. Weche mane ondiki moketie sei aborucho gi remb Yesu.
Jambo ambayo iliandikwa wakiweka sahihi, nitayafuta kwa damu ya Yesu,
Aborucho.
nitafuta, nitafuta, nitafuta.
Aborucho. Aborucho. Dhako nyalo rucho.
Mwanamke anaweza futa, mwanamke anaweza futa, mume anaweza futa.
Dhako nyalo rucho. Dichuo nyalo rucho. Ma emomiyo oketo mon gi dhawo.
Wamewekwa wanawake kupigana, wanaume wanapigana kila wakati, wanataka umshinde, unataka umshinde, analeta vita kila wakati, ameweka moto kwa boma mchana usiku.
Oketo chuo gi lweny pile. Odwa ni idwa ni yombe. Idwa ga ni yombe. Ma omiyo okelo lweny pile. Oruni mach e ot okinyi gotieno. Nitie Nyasaye minyalo loso.
Kuna Mungu anaweza tengeneza, unataka Jehova nitengeneze, nataka kuweka moto kwangu, wakikuja mahali pangia hakuna.
Minyalo yie ni Jehova koro losa. Dwa ni iru mach e oda. Ma sama gibiro to kama gidonjie onge. Nikech nitie weche mane gindiko.
Kuna jambo aliandika akafanyika kwa hii boma nimetoka, mume anaweza tengeneza, sema ni ukweli, kunayo Mungu anataka kutengeneza, nikiingia wana wanalia haleluya, haleluya.
Nok timre e dala kama aye. Dichuo nyalo loso. Owach ni adiera. O nitie Nyasaye madwa loso. Ma kadonjo to gin ema giywak. Haleluya! Haleluya! Aborucho.
Nataka kuvuta,
Aborucho.
nataka kuvuta,
Aborucho.
nataka kuvuta hadi mioyo nitavuta,
Nyaka chunje mag doho. Aborucho. Aborucho.
nitavuta.
Ma kwere nondiko.
Mababu wanaandika, wameweka sahihi wakisema hii boma si ya mke moja, hapa lazima wanawake wakuwepo.
Mokete sei. Ka giwacho niya, dala ka to ok en kar dhako achiel. Ka nyaka mon bedie. In te kilothni ga dhako achiel e bathi.
Wewe unaenda mke mmoja kando yako, unatembea nayo, wewe unakutazama polepole na msifu Yesu.
Kiwuothogo. Ging'iyi mos. Pak Yesu ni Nyasaye. Wacho niya, aborucho.
Wanasema nafuta,
Aborucho sei.
nitafuta sahihi ambayo tembea nayo maishani mwangu,
Mane owuothogo e ngimana. Aborucho.